Kwa neno la Mungu. Wapeni watu vitu. Wapeni watu vitu wanavyostahili kupokea. Mungu akikupa nafasi, Mungu akakupa position yeyote, mahali popote, haukupewa nafasi wala haukupewa hiyo position wala hicho kiti ili uwaonee watu, uwagandamize watu, uwadhulumu watu, uwauze, uwaharibie maisha yao, utafute madhaifu yao ili uje nao publicly. Hatukukuweka wewe kuwa katibu wa kutunza mafaili ya watu. Secretary inatokana na neno secret, general secretary. Hatukukutuma kwa ajili ya kuhakikisha asiyekuwa na tatizo awe na tatizo. Tumekutuma kwa neno la Mungu. Mungu akakupa hiyo nafasi, akakutoa huko ulikotoka. Mama yako alipozaa wanawake wengi walikufa, mama yako akapona ili unyonye maziwa. Mama alipotoka hospitali watoto wengi walikufa, wewe ukapona. Mimba nyingi ziliharibika mwaka uliozaliwa, wewe haukuharibika ukazaliwa. Ni Mungu aliyekutengeneza akijua wewe ni mtumishi wake utakayetumika kwa nafasi ya kuwa manager, ya kuwa mkurugenzi, ya kuwa waziri, ya kuwa mkuu, sijui major general, sijui madaraka gani. Mungu alijua, akapigana na wewe saa ya mauti iliyokuwa inanyang'anyana mauti, ukizaliwa hospitali ukapona malaria, ukapona kifaduro, ukapona kifua kikuu, ukapona surua, ukapona polio, usipooze, ukapona ajali na hatari za moto, ukapona mpaka hapo ulipograduate, mpaka hapo Mungu alipokupa nafasi ya kutumika kwenye nafasi ulionayo. Who are you by the way? Wewe ni nani hasa? Nani weye? Hicho kiburi cha uzima ulichonacho umekipata wapi? Unajua jinsi ulivyo dhaifu? Unajua jinsi ulivyo hafifu kuliko ubatili? Who are you? Unayewataabisha watu wa Mungu. Je, una magari ya kukulinda kuliko Farao? Una mamlaka na muhuri kuliko Herode na Pilato? What do you have?